Mtu mwenye ufahamu wa kweli si kwamba atawapenda maadui zake wanapofanya vizuri, bali pia atawachukia marafiki zake wanapokosea. Washindi wanashinda kwanza, halafu wanakwenda vitani. Wanaoshindwa huenda vitani kwanza, halafu ndio wanatafuta ushindi. Karibu sana kwenye online TV yetu popote ulipo, ni kuombe kama bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza button nyekundu hapo chini, kwa sababu tayari ukifanya hivyo utakuwa umejisajili na kuwa sehemu ya kuungana nasi kwa kile chote ambacho sisi tunakuwa tumekuwekea kwa wakati. Kufuatia msiba wa Boss Martha ambaye umegusa nyoyo za watu wengi sana, mwanadada ambaye alifanya vizuri sana sana kwenye eneo la uchekeshaji nchini Tanzania, mwanadada ambaye alijitahidi sana sana kutumia kipawa ambacho Mwenyezi Mungu ameweka ndani yake, angalau siku akilala amefumba macho kama ilivyotokea, aache alama kwenye maisha haya, aache alama kwenye nchi yake, na ndivyo ambavyo imetokea. Kupitia msiba wa Martha amegusa watu wengi sana sana ambao wamewahi kufanya nao kazi, lakini pia mashabiki wake, lakini pia familia yake, lakini pia marafiki zake na hata maadui zake. Tuna imani wako ambao wamesikitika sana kufariki kwa Martha. Kupitia kwenye Instagram page ya Mbosso Khan, mwanamuziki ambaye anaiwakilisha vizuri kabisa lebo yake ya WCB, kwenye Instagram page yake ameposti picha ya Martha na kuambatanisha na bandiko lenye maneno makali yanayosomeka hivi: licha ya vipingamizi vingi juu ya mimi kuwa na wewe takribani au ndani ya zaidi miaka 5 iliyopita, hatukuacha kuoneshana ni kiasi gani tulikuwa tukihitajiana sana kwenye safari yetu ya maisha. Japo jitihada zetu hazikuweza kufanikiwa mimi na wewe kuwa pamoja, ila mbegu tuliyoipanda, vuno letu lichagua liwe siri baina yangu mimi na wewe. Sikukubishia, japo mwanzo nilikukatalia kwa sababu najijua kifua cha kuficha siri sina, ila nikakuahidi sitadiriki kuitoa popote, na hata waliotuhisia tulikuwa tunawakatalia. Iwe faraga au mbele ya hadhira, tulitamka sio kweli, hapana, hakuna kitu kama hicho. Hayo ndiyo yalikuwa majibu yetu. Sasa umeondoka bila kunipa ruksa juu ya hili. Je, niendelee kuitunza hii siri? Na je, anavyoendelea kukua akija kuniuliza ni kuambia mama alisema uwe siri, atanielewa kweli? Walai moyo wangu naumia Martha, hukupaswa kuondoka wakati huu mapema mno. Da, nenda Martha, mwingi wa furaha na ucheshi. Mama akasema leo msibani, jana ulikuwa unatabasamu hadi ulipofumba macho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti inshara. Lala salama Martha. Haya ndio maneno mazito ambayo Mbosso Khan ametumia Instagram page yake kuposti na kuonyesha hisia zake juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina yake yeye pamoja na Boss Martha, kwa maana tayari walikuwa kwenye mahusiano. Na moja ya vitu ambavyo nimenukuu ambavyo Mbosso amezungumza ni kwamba walikubaliana wazae lakini walee mtoto wao, na hivi ambavyo tunazungumza mpaka Martha mauti unamkuta. Mbosso alizungumza na Martha na Martha akamwambia mtoto yupo Tabora. Kitu ambacho Mbosso alimueleza Martha ni kwamba inabidi mtoto aje jijini Dar es Salaam, pengine kwa maana ya huduma za karibu aweze kuzipata. Hivyo nafahamu binadamu tunapanga, lakini pia Mwenyezi Mungu anapanga. Mungu kamchukua Martha, lakini Martha kaacha pengo, wako ambao wanaumia, akiwepo Mbosso ambaye ni mzazi mwenzie, lakini pia familia yake kwa ujumla, marafiki, ndugu, jamaa pamoja na mashabiki wake. Martha moja wachekeshaji ambao walikuwa wanaunganisha lile kundi la Cheka Tu ambalo linafanya vizuri by the way kwenye industry ya uchekeshaji nchini Tanzania. Sisi pia kupitia online TV yetu tunasema rest in peace Martha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni kuombe tu hakikisha una subscribe, lakini pia hakikisha una share na kucomment, usisahau pia kulike.